Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa al-a'izza al-afadil, tukiwa fi al-yawm thalithi wal 20 min shahri Ramadhana al-mubarak am 1443 Hijria, ambayo ni siku ya Jumapili, walaallahu yakunu al-ahad al-akhir min hadha Ramadhan, illa tukikamilisha labda 30 au namna itakavyokuwa. Ni mara nyingine tena kukutana katika halka na darasa ya Masjid Mazrui Kibokoni hapa Mombasa, na kwa hakika huwa kila tukikaa namna hii tukikumbuka mambo ya kheri na mambo ya fadhila. Na kabla sijaingia katika darsa, huwa ni kwetu kwa hakika ni jambo la zito, na kila siku tuwaona haya mbele ya mashekhe zetu kama vile fadhilatu Doktor Sheikh Ali bin Muhammad bin Abi Bakar Al-Khatib hafidhahullah, ambao sisi kwa hakika tunashindwa kuwaiga. Wallahi, yani jambo la ajabu kuwa tukiona haya sana. Yani Dr. Al-Khatib na mkubwa wake ambaye ni samahatu Dr. Abdallah Al-Khatib katika nidhamu, subhanallah, sisi wanafunzi wao tunashindwa kuwaiga, yani namna walivyokuwa wakihudhuria katika kazi zao mapema na kwa wakati, yani wewe utashindwa kuwaiga watu kama hawa. Samahatu Dr. Abdallah Khatib ni ajabu, na vile vile akhuhu ashaqiq fadilatu Dr. Ali Khatib, na huko nyuma mzee wetu alamatu Sharqi Afrika Sheikh Harith Ibn Saleh Al-Maawi rahimahullah, ambaye ni imamu wa mujtamaa wetu. Allah tabaraka wa taala huko aliko mrahamu ya rabbal alamin. Ilikuwa ni ajabu sana mzee Rashid, ilikuwa Ustadh Harith akiwa na darsa kufika kabla ya saa nzima mara nyingi au kabla ya nusu saa, na hapo ataona kwamba amechelewa. Lakini sasa leo sisi kujipanga sikuwa kusudi leo, lakini ni ile kuwa twashindwa kujipanga siku hizi. Ukianza hiki na hiki, mara ukifanya hivi ushachwa hivi. Leo tulikuwa na darsa ya kina mama kule South Coast, Maganyakulo, ambalo laanza saa 4 kamili hudhuria, na tumenuia inshallah ikifika kama saa 5, lakini mara ukiulizwa maswali ukifanya hivi na nini na matatu, ukifika feri yafungwa toka nini, utakwenda mbio mpaka uchukue na Honda, ukifika na Honda subhanallah. Sasa na mashehe zetu wanaishi dhurufu hizo hizo, kwa sababu na wao ni hivyo, na mara nyingi kwa sababu ya tunavyowaona na nini, si kwamba kila mmoja na mambo ya magari yake na nini, mutawadhiin, Allah yahfadhuhum, na wale waliokwenda mbele za haki Allah yaghfir lahum. Tumeshindwa sisi kuwaiga. Siku moja namuuliza samahatu Dr. Abdallah Khatib, namwambia Doktor, vipi sisi tunaweza kuwa na iltizamu katika kazi zetu na da'wa na amali yetu? Akanambia, wallahi na mimi natafuta mtu mwingine kumuuliza, na mimi naweza kuwa na vipi iltizamu? Mimi naona mimi mambo yangu pia sipeleki ninavyotaka, mimi pia nauliza mtu, labda wewe waweza kuniambia nifanye kitu gani? Sisi tunaona yuko sawa sawa, ukimuuliza kwambia mimi nafikiri labda nikusudia mimi kutaka kunipa wasia kubwa kabisa. Maduat wetu walioko wadogo zetu annashiun, ni tuna role model siku hizi, wanaita namna hivyo, tuna kudwa na sisi tuweze kuiga, na Allah tabaraka wa taala atuwafikie, kwa sababu kuna watu wametutangulia mbele yetu na kwa hakika ni mifano mizuri. Leo katika nasaha yetu Ambayo ni nasaha tumeona kuwa la'allaha takunu nafia biidhnillah. Tunazungumzia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja katika sunan, ahadith ambazo ni sahiha, zinazoanza au zinazosema laisa minna, si katika sisi, laisa minna, si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadith zake zajulikaniwa, zimekusanywa na wanazuoni katika vitabu tofauti tofauti, na kila kukiendelea umma huu kuwepo umma ambao ni wa mwisho, wanazuoni namna wanavyohudumia Qur'an, na hivyo hivyo kuna khidma wanahudumia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi. Sasa kila mmoja huhudumia kadri ya uwezo wake na kule alipoona kwamba kuna haja. Mmoja katika wanazuoni wa Makka nayemkumbuka ni Sheikh Abdul Aziz Az-Zamzami rahimahullah, ashakufa katika usra za Makka. Sheikh Abdul Aziz Az-Zamzami ni mwanachuoni ajulikaniwa, ana baadhi ya muallafat hata katika mambo ya tafsiri na ulumul Quran, na katika hadithi ana mchango. Mmeona kitabu kimoja chake ambacho amekusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazosema laisa minna, si katika sisi, laisa minna, si katika sisi, laisa minna, si katika sisi. Kitabu cha huyu mwanachuoni, Allah tabaraka wa taala amrahamu, kwa sababu ashakwenda mbele za haki. Na wanazuoni wanasema laisa minna, si katika sisi. Katika wanazuoni kuna grupu mbili. Grupu ya kwanza ni wale wanaosema laisa minna ni kwamba huyo mtu ashatoka katika dairatul Islam wa dakhala dairatul kufr, tayari ashatoka katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa minna, si katika sisi. Hao ni baadhi ya wanazuoni, lakini jumhur ahli alilm almuhaddithun walfuqaha na wanazuoni wa usul wanasema la, huyu amefanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini si kwamba ashatoka katika Uislamu. Na hii ndio kauli iliyokuwa na nguvu ambayo wengi katika wanazuoni wameinusuru kauli hiyo, laisa minna. Sasa tuchukue namudhaj kidogo, kwa sababu ni hadithi nyingi na kitabu yakau fi mujalladain, katika mijalladi miwili. Hadithi ya kwanza ni katika mlango wa akhlaq, mlango wa tabia na kuamiliana na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud katika sunani yake na ikasahihishwa na wanazuoni mpaka wazama tulizonazo kama Sheikh Al-Albani rahimahullah. Abu Daud amepokea kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha wa man khabbaba 'abdan ala sayyidihi, si katika sisi atakayemchochea mwanamke aliyo ndani ya ndoa nikah, ala zawjiha, mpaka kamchukia mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa minna, kuonyesha ni kabira min alkabair, ni dhambi katika madhambi makubwa. Yani mwanamke ndani ya ndoa, ndani ya nikah, akaja mtu akamharibu moyo wake, akamtia maneno, akamchochea, akamshawishi mpaka yule mwanamke akasema, mimi afadhali hii ndoa niachane naye, huyu mume afadhali anipe talaka, na ikiwa hanipi talaka basi mimi nachukua hatua ya kutekeleza khulu, kujivua. Maneno haya yametoka wapi? Yametokamana na mmoja katika sisi Waislamu au hata siyekuwa Muislamu, lakini haswa tunaambiwa sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhutubia sisi, ili akisema laisa minna, ujue kuwa ni madhambi makubwa, kwa sababu sisi tuko katika daira ya Uislamu. Mtu ambaye atakwenda chochee mwanamke amwambie, wajua huyu mumeo ni brother yangu, ndio ni ndugu yangu, ndio mume wako huyu, wajua ndugu yako angelikuwa shaendelea, lakini pesa zake wallahi nakwambia shemeji azimaliza kwa wanawake.
Azimaliza katika anasa, azimaliza katika upuzi upuzi na marafiki, angelikuwa yupo mbali kabisa. Angalia mpaka leo hajajijenga. Nyinyi mwaishi mpaka leo nyumba ya kupangisha, mpaka leo nyinyi mwasaidiwa mahala pa kuishi na yeye yuko kazini. Huyu mume wako huyu atakufa maskini, anaharibu pesa zake. Mzee Rashid, wapo au hakuna watu hao? Wapo. Saa ingine ndugu yako tu wewe wameona haina neno, ambapo dini pia haikubali wakae wao wawili khalwa, lakini saa nyingine kwa vile watu hatufuati hivyo, taona ya nini, haina neno inshallah, ambapo ni makosa. Lakini ukimpa nafasi anampa mkeo maneno mpaka ukirudi, salamu alaikum wa rahmatullah, mkeo hata hatoi salamu. Nilitoka hapa twacheka tumfurahi, mbona ununa sasa? Kunani jamaa? Kuna kitu gani? Kuna mtu kumbe amekwenda amemchochea. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule atakayemchochea na amshawishi mwanamke ndani ya ndoa mpaka akamchafua moyo wake, ikawa anaona afadhali atoke katika hiyo ndoa. Kadhalika sisi wazazi leo, wazee wetu ambao leo mabinti wako mahala, ikiwa binti amepata stara yake na mume wake, labda katika mambo ya kidunia hatukupata namna tulivyotarajia, basi ikawa mwambia si afadhali uachane naye, mume gani yule, kazi ziko Arabuni, kazi ziko Ulaya, wewe sasa itakuwa wewe ndio walisha nyumba tu kadha. Ingawa mwanamume ni makosa kumwacha kuwa mke awe ni mwenye kulisha nyumba na kusimamia. Haya ni masuhulia ya mwanamume. Na mwanamume ulikuwa wapi siku hiyo kadhi anapokuozesha? Anakusomea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza kubeba gharama za kumwangalia mke na kumtekelezea yanayohitajika basi aoe. Wewe ulioa ukijua mimi naweza kumsimamia mke, sio? Na mimi naweza, imfikaje sasa yeye awe ndio asimama? Na siku hiyo hadithi hiyo ulisomewa na mambo haya wayajua na uliamua mwenyewe. Lakini kwa mfano ishatokea, linalotakiwa ni kusuluhisha na kuzungumza na kuelewana na kutengeza. Kwani lipi ambalo haliwezi kusuluhishwa? Watu wakakaa wakazungumza. Badala ya hivyo, hususan mama zetu, Allah tabaraka wa taala awahifadhi. Wana saa ingine, mwanangu toka, mwanangu achana naye. Wanaume tele Mombasa hii, tena wanaume wa kisawasawa. Wewe ukitoka hapo kwanza itakuwa umetoka ndani ya jela kadha kadha, mpaka yule binti afike mahala aone afadhali mimi nitoke katika hii nikaa. Basi ni hatari kubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakayefanya hivyo laisa minna, si katika sisi. Yani amefanya maasi ya makubwa na ame irtakaba kabira min alkabair, ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Na kwa ajili hiyo sisi kama wafuasi wa Mtume sallam yatakiwa tujiepushe. Hiyo ni ya kwanza. Alhadithu thani vile vile an Abi Huraira, hivyo hivyo, lakini hii iko katika Muslim. Hii ya kwanza ilikuwa katika Sunan ya Abi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna, hii ya pili, si katika sisi, man tashabbaha bin nisa'i min arrijali wala man tashabbaha birrijali minan nisa'i, si katika sisi yule atakayejifananisha na wanawake filhali yeye ni mwanamume. Si katika sisi mwanamume mwenye kujifananisha na wanawake, na kadhalika mwanamke mwenye kujifananisha na nani? Na mwanamume, si katika sisi. Allah tabaraka wa taala yakhluqu ma yashau wa yakhtar, ametuumba na anavyotaka yeye, akatuchagua mimi na wewe ni katika rijali, katika wanaume, na akaumba mama zetu na akhawat na watoto wetu wa kike banat, akawaumba akachagua wao ni wanawake. Alafu tukatae jinsia zetu vijana kwa sababu ya kuadapt mambo ya magharibi, na sisi tunataka Tuwe hivyo hivyo. Mwanamume hataki kuwa ni mwanamume, leo ataka kuwa ni mwanamke, atembea kama vile wanavyotembea wanawake, azungumza sauti kama ya mwanamke, ataka kuvaa kama mwanamke na vipuli. Akija pia hutatiza watu, akitokezea ni mume ni mke, hatari. Laisa minna, si katika sisi. Na nyinyi mwajua hatuwezi heshima yetu mbele ya watu tunavyoheshimu majina mnayojua waitwa kina nani. Nyinyi mwajua majina hayo, heshima yetu hata haitupi mbele ya mashaikh zetu na wazee wetu. Waitwaje katika mitaa yetu hii wale wanaume vijana wa Kiislamu wanaojifananisha na wanawake? Si mtu apita huwa anti fulani, anti Muhammad, astaghfirullah alazim, anti Faisal, astaghfirullah alazim, anti Hasan. Kaifa Hasan yakunu anti? Kaif? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa min. Na vile vile akhawat na watoto wetu, juu ya kuwa ulimwengu wabadilika na social media inaleta kila aina ya kila kitu, lakini tuweni macho na tuchague yenye kutusaidia. Ni silahun dhu haddain, vyombo vya habari hivi na social media kwa jumla ni silaha yenye makali pande mbili. Leo watoto wetu wa kike subhanallah, wengine wataka kufanana na wanaume kabisa. Na ndani ya Mombasa kuna baadhi ya sehemu zinaitwa sehemu za gym. Sijui kwa nini walichagua gym peke yake, hawakuchagua swali. Gym ni mahala pa kwenda kubeba nini? Vyuma. Subhanallah, leo ukienda na wasichana nao wamekwenda kubeba vyuma, wana misuli na wana muscles na wana kila kitu, na amekaa ambaye ni babu za waferi, na yeye atakwenda kufanya kitu gani? Maumbile yale si maumbile ya kike, lakini wana lazima wafanye mambo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna. Kadhalik katika hadhara ambayo tunaishi leo, watoto wetu wa kike, ndugu zangu, ingawa kina mama ndio wenye kuwasimamia na wenye kujua mambo ya ndani zaidi, lakini na wazee tutataka tuuliza hawa kina mama, na mengine tuyaona moja kwa moja. Kaif mtoto wa kike leo avae suruali inaitwa jeans ya kiume, jeans ya kiume na anavaa, subhanallah. Alafu sisi tuangalie, haina neno, ameweka buibui juu, lakini ukiangalia baadaye ile heshima inapungua. Hata mtu akaonyesha kuwa binti yako huyu hutaki aonyeshe. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti ametoka katika maadili ya kisawasawa, anataka kuelekea katika maadili ya kiume na kadhalika. Kuna majina ambayo mnawaita mabinti kama hao. Kwa hivyo hawa wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna. Kadhalik ikiwa kuna hijabu kwa kina dada na watoto wetu majumbani, wakitoka wawe na hijabu, wamejisitiri. Vile vile hata nyumbani wanakuwa free, lakini pia watoto wetu wa kike tuwafundishe na dada zetu, ile freedom haiendi ika extend ikaenda mpaka hapo leo watoto wanapoelekea, kwa sababu mtoto ashakuwa ni baligha. Tamaduni za Kiislamu hata za wazee wetu waliotangulia, walilahi alhamdu, heshima waliokuwa nayo, mtoto wa kike ashakuwa baligha, pia kuna namna anayotakiwa avae mbele ya babake. Hatusemi avae niqab na jalbab na soksi na nini, la, lakini aonekane kichwa, shingo, mikono, miguu, lakini pia asije mpaka akavaa namna ya kukosa adabu mbele ya wazazi kwa kusema kwani si babangu, mbele ya kaka zake, ikhwanuha au ikhwatuha, mbele ya maikhwa zake amvaa nguo ambazo si za heshima. La, pia Uislamu haukubali. Ndio alhamdulillah, katika fiqh ya Kiislamu yetu hii, hata madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i ambayo iko Afrika Mashariki na sehemu nyingi, ukisoma vitabu vya fiqh vya leo pia alhamdulillah, hayo masala hawaachi kuyazungumza kabisa, hawaachi kuzungumza, kama alfiqhu Almanhaji, huyu ni mwanafunzi wa ni mwanachuoni katika madhhabu Imamu Shafi, vitabu vya kisasa wanakuambia watoto wa kike wakiwa nyumbani mbele za wazazi wanatakiwa wavae mavazi ya heshima, waonekane miguu tu, naonekane na kichwa na shingo na mikono sawa sawa, lakini siwe mtoto kama yule nguo alizozivaa babake akimwangalia, astaghfirullah alazim, na anashinda kumwambia, na mama pia anashinda kumwangalia, kumwambia la, kwa sababu ikiwa hawezi kukuonea haya wewe mzazi leo, kesho vipi atamuonea mtu mwingine haya akiwa katika ardhul ghurba, ardhi ya ugenini. Wanazuoni wanasema wa saikolojia kwamba mtu anapokuwa katika ardhul ghurba yaqillu hayauhu wa yaqillu hayauha, haya yake inapungua, awe mwanamume awe mwanamke, kwa sababu akiangalia hivi anasema hakuna anayenijua, hakuna mtu wangu, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna ammi. Limadha? Liannahu fi ardhi al-ghurba. Lakini akiwa yuko nyumbani anajua, anakuwa na haya kawaida, anasema mimi nikifanya hivi watasema angalia mtoto fulani ashaanza kukosa adabu mtaani, lakini akitoka nje basi hakuna ambaye atamjali. Kwa hivyo tunaanzia nyumbani kwanza, ile haya inayotakiwa kwa watoto wetu wa kike, ili wakitoka nje itakuwa ni rahisi. And charity begins at home. Uungwana huanza nyumbani jamaa. Matatizo mengi haya ni kwa sababu ya majumba, saa nyingine tunaacha na tunazembea katika majukumu yetu. Kwa hivyo hii ni grupu ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man tashabbaha binnisai min arrijali wa man tashabbaha birrijali min an-nisa. Alafu hiyo hadithi ikaendelea ikasema walaisa minna. Sheikh Hassan upo? Walaisa minna, sio katika sisi, man lam yarif haqqan lialimina, yule ambaye hajui haki ya msomi wetu, wasomi wetu. Kama mtu ambaye ni msomi tusimjue haki yake, pia hiyo ni shida. Hii ni riwaya nimeipata kwa mbali sana, lakini ipo na hasa katika kifungu cha tatu kitakachokuja ndio iko wazi zaidi. Lakini tukome mwanamume mwenye kupenda tabia za kike na mwanamke mwenye kupenda tabia za kiume. Thalithan, mtu wa tatu, hadithi aliyopokea Imamu Ahmad katika Musnad na Imamu Tabarani, na ni hadithi ambayo vile vile ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala laysa minna, si katika sisi. Kisha kaitaja, lakini kabla ya kusema hivyo kuna sababu urudi alhadithi, kuna sababu Ibn Umar anasema hiyo hadithi imekuja kwa nini. Anasema Ibn Umar, jaa shaykhun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa abtaa alqaumu an yuwassi'u lah, alikuja mtu mzima. Mtu mzima ni mfano tu, lakini alafu si mtu mzima. Alikuja mtu mzima ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, amemkusudia hasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, taka kuzungumza naye, labda taka ushauri. Fa abta alqaumu an yuwassi'u lah, wale masahaba waliokuwa pale wakachelewa kumpa nafasi. Mtu gani? Mtu mzima. Jamaa wakachelewa, sio kuwa hawataki, la abadan, masahaba wana heshima zao, lakini walichelewa kumpa nafasi. Ule mzee akisimama hivi, kila sahaba kwa nia yake nzuri asongea karibu, ataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakachelewa kumpa yule mtu mzima nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona vile akasema, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana walam yarham saghirana walam yarif haqqa alimina. Ndio hii tukaileta huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, si katika sisi mtu ambaye hato Muhurumia, hata muhurumia mdogo wetu, na mkubwa naye afanyeje? Mdogo amuheshimu mkubwa, na mkubwa afanyeje? Sheikh amhurumie mdogo. Wajua sisi huwa tukosea, sisi wasema sikizeni jamaa, mkubwa muheshimu mdogo na mdogo amuheshimu. Hapana, hapana bwana Hassan, mkubwa amhurumie mdogo wake na mdogo amhurumie mkubwa wake. Sio kama watoto wa leo, mzee mzee, tuheshimiane. Subhanallah, huu ni udhaifu wa tarbia, udhaifu wa tarbia yasikitisha. Mkubwa huwa hamuheshimu mdogo Kiislamu. Mkubwa anafanyaje? Anamhurumia mdogo na mdogo. Kwa hivyo isitokee hata siku moja. Kwanza haifai kujibizana mtu mzima, watoto wetu, mtu mzima hujibizani naye, na ikiwa umekosea kosa la kwanza usifanye la pili, ukamwambia mzee, mzee jiheshimu na mimi nikuheshimu, mzee tuheshimiane. Kosea makosa mengi takriban matatu. Kama huna dini basi umri huheshimu. Ha? Subhanallah. Sasa angalia mzee Rashid, mkubwa afanye nini? Amhurumie mdogo. Na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi katika mjitama tunaishi leo si kama mjitama wa zamani. Mjitama wa zamani mtoto alikuwa analelewa na society pamoja na wazazi wake, jamii. Lakini leo mambo hayo hakuna. Mtoto akienda kwa mahala, kwa mfano kwao hana tabia, halelewi malezi mazuri. Watu wenye malezi mazuri leo, watu wazima sisi tuwafukuza, nyinyi kwenu hamfundishi, toka toka tabia hizo, peleka huko kwenu, peleka kwenu tabia hizo. Subhanallah, si sawa jamaa. Mtoto saa nyingine anaweza kukosa kupata malezi kwao nyumbani, akaenda akapata kwa jirani. Na haya yalikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipokea vijana tofauti tofauti wa kimasahaba, wengine hawana malezi, anakula nao nyumbani kwake hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anaona mtoto tatishu yaduhu, mkono wake waenda huku waenda huku, anakula chakula kilicho mbele chembelecho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya ghulam samillah, mbona hujasema bismillah? Sema bismillah. Wa kul biyaminik, kula na mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalik, na kula chakula kilicho wapi? Mbele yako. Sema bismillah, tumia mkono wa kulia kula chakula, na alafu vile vile kula chakula kilicho mbele. Alikuwa si Qasim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa si Abdallah wala Ibrahim, alikuwa si Fatima wala Ruqayya, wala hakuwa ni Hasan na Hussein, si kizazi chake, yani moja kwa moja ni watoto wengine wa nje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume nani, cheo chake, daraja yake na manzila, anakula na watoto hao wasiokuwa hata na malezi, lakini hapo hapo anawafundisha sallallahu alayhi. Hii inatufundisha sisi leo jamii yetu tukifuata mafundisho kama haya, aje mtoto atakuosha mikono hajui, mwambie osha mkono vizuri, tutakula pamoja, sinia moja tutakula pamoja, umrekebishe mtoto. Huwa jambo lile halitoki katika akili yake, atakwenda nyumbani kwao, atarekebisha ndugu zake, atarekebisha mamake na babake. Tambia mimi nimekwenda kwa fulani, babake fulani aniambia nioshe mikono mpaka nione maji yale, yani mikono ishakuwa ishatakata mizuri, alafu mbona nyinyi mwala hivi makosa? Nikamwambia babake fulani, asema kula kwa mkono wa kulia, kula kilichoko mbele yako, na nyinyi hamsemi bismillah. Basi ungwana na malezi yanaenea hivi, lakini sisi kija hivyo, hawa hawana malezi, wakae huko, atakayewafundisha ni nani? Nani atakayewafundisha watoto kama hawa ni nani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika sisi asiyehurumia, na hii ni tabia yetu sisi Waislamu ya wazee wetu waliotangulia na salafu na saleh. Sasa inachukuliwa na watu ambao si sisi. Mzee Rashid, wewe ndio mzee wetu hapa hapa Kibokoni. Akapita mzee katika wazee wetu, Ambaye sisi Waafrika tuseme, na akaja mzee tuseme mzungu akaja akasimamisha gari hapa, watoto wetu watakwenda kwa mzungu, watakuja kwa huyu Mwafrika, watakwenda wapi? Kwa mzungu. Kwa nini? Na labda yule mzungu si katika, labda si Muislamu, kama Muislamu katika sisi Uislamu hauna cha rangi, lakini wale watoto wenyewe wajua hao wana huruma, watakwenda pale, nitapata chochote. Anaweza mimi naishi South Coast, naona jamaa asli alhamdulillah, hata asili yetu alhamdulillah ya Kiarabu mathalan, wakitoka huku mjini kabla hajavuka anachukua peremende, chukua peremende, alafu akienda South Coast hiyo anajua namna watoto walivyo. Afika mahali akiona watoto asimamisha gari, ana hapa peremende mbili mbili tano tano watoto, alafu waenda fika mahali basi watoto wote wakiona gari la Mwarabu, gari la Muhindi, gari la mtu mweupe, watoto wetu wanakuja. Lakini wakiona gari la si katika hawa tuliowataja, hata kuna mtoto asema isije akanikanyaga. Ya jamaa, subhanallah, siku moja yawa si yani, si wengine wapo pia, lakini tutasema majority na ilivyo zaidi. Siku moja hapa hapa kwetu Mombasa, nakumbuka kabisa, nje ya Ramadhani, mmoja katika watu mashallah Muislamu yuko ndani ya gari lake, na ilikuwa ni baada ya asr, amewasha kitu kinachoitwa AC, air condition. Basi akatoka bwana mmoja taabani toka vibarua, ambeba ndizi, tembea yuwala ndizi akitupa, yuwala ndizi akitupa, na hajui kumbe yule bwana ndani ya gari lake hiki kioo yeye waona, aliye nje hamuoni. Kinaitwaje kile kioo? Kaitwa side mirror, kile cha tik. Sasa bwana yule mwenye ndizi akatupa hapo Uganda, kisha akaenda yule bwana akateremsha kioo, mashallah, akamwambia njoo njoo, fanya nini wewe? Hebu okota okota hilo ganda uondoshe. Si jambo zuri hilo, kwa sababu kuharibu mazingira si uzuri, sio? Mwambia mbona wewe tupo namna njiani, si uzuri. Basi na mimi tulikuwa tumesimama kando tuzungumza, akasema huyu bwana afanya uzuri kumkumbusha. Lakini lililonishangaza kumwambia, wajua wewe kurusha namna hivi maganda ya ndizi, isije ukarusha akaja mtu akakanyaga akateleza akaanguka akarushia gari langu vumbi. Jamaa, kumbe kumwambia okota si kwamba sikitika mtu ataumia, ataanguka arushie gari nini vumbi. Nikasema sivyo nilivyomdhania, sasa sivyo ndivyo nilivyomdhania. Kwa hivyo malezi ya Kiislamu hakuna kitu ambacho tumekosa sisi, na alhamdulillah mambo kama haya yatakiwa tufundishwe sisi ili tuyajue tarbia Islamia ni kitu gani na watu walikuwa wakilelewa vipi wasiokuwa sisi. Ibn Khaldun, Abdurrahman Ibn Khaldun katika mukaddima ashachukua leo ndio atumia, na wengine wanazuoni kadha wa kadha katika haya mambo wanatumia kina ilmu lijtimaa na nini, ingawa kuna wengine siku hizi hawasema kuchana na hizo, lakini kwa hakika wao wamechukua akthar katika Qur'ani na Sunna, na mtu akiteleza ni jambo la kawaida, lakini hatuwezi kuacha umuman mambo ambayo yana faida na sisi. Kwa hivyo si katika sisi asiyehurumia watoto wadogo. Kuna wazee wengine wakitokezea tu watoto wadogo wacheza watoto wadogo mbio mbio, wakimbia kweli kweli. Si sawa jamaa. Hata mnyama pia, si ukiona paka ushashika gongo. Kuna watu wengine tu akipita paka wenyewe kukimbia, na kuna wengine ukipita wewe angalia nyumbani, ukija paka wa kuzunguka. Na si kwamba unamfanyia kitu kikubwa. Wewe ukila samaki wampa paka samaki, rafiki yangu, humpa samaki, humpa miba, na paka akakupenda kwa sababu wewe wampa miba, kwa sababu wewe wampa miba. Mmoja katika wazee wetu, Allah tabaraka wa taala muafu na ampe afya, anaitwa Mzee Abubakar Al-Khatib. Mzee Abubakar Al-Khatib yuko pale bondeni karibu na mji wa kale, karibu na tijara pale. Yeye kila ikifika jioni Ana ration haswa, au tuseme ana budget ya kulisha mapaka jioni kila siku. Nafikiri doktora anajua. Ikifika jioni basi subhanallah, Allahu akbar. Akienda kuswali Masjid Anisa sala ya Isha, akitoka akienda huwa anaacha tayari wako meeting. Tena hata nashangaa na paka the way wana keep time, subhanallah. Unakwenda pale paka zaidi ya 20 wako pale, tena hawaingii ndani ya nyumba, very disciplined. Wako na discipline ya paka, wamekaa wametulia. Akitoka mtu anampa njia anapita, akirudi wana mpaka mzee Abubakar Al-Khatib atoke Masjid Anisa, ashaswali na sunna, ashamkuana na wenzake na nini, aingia, alafu achukua mfuko wake, alafu anaanza kuwapa na wapa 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 na wapa, tena hawateti, kila mmoja akichukua chake iwaondoka. Angalia sisi binadamu achukua waficha, alafu mimi bado. Subhanallah, ulaika kal an'am bal hum adall. Lakini paka wanachukua wanakwenda wanakwenda, hawateti. Sheikh Nasr Hamis, mmoja katika masheikh zetu tunawapenda, Allahu yumatihu bila afya, siku moja tupatisa hapa Mombasa, alichoona yeye, mmoja alikuwa hawa kina njiwa na njiwa ndege, anawapa hizi punje hizi. Basi subhanallah, alipokufa sijui ni nani aliambia njiwa ule bwana nkufa, na ni nani aliwaambiwa kuwa wameenda kuzikwa Seif Halwa. Maiti alipotoka, subhanallah, njiwa wote shekhe walimfuata pale Seif Halwa, wanazunguka hivi, na yule bwana awekwa ndani ya kaburi mpaka wakamaliza, mpaka mfukia watu wamaliza, waomba dua, waondoka, ndege wale waanza kuzunguka ile kaburi lile, wanazunguka kaburi, wanazunguka kaburi, wanazunguka kaburi, kwa sababu ya ihsani. Ihsani haipotei. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha wanyama wana utambuzi ambao Allah tabaraka wa taala amewapa. Sabbihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Amewaongoza mambo fulani wajua. Ndio Mtume akasema mwanachuoni anaombewa na mpaka wanyama walioko wapi? Nini, samaki ndani ya bahari na tungu ndani ya mashimo yake. Mbona hawamwombei kila mmoja? Wamjua mwema ni nani na muovu ni nani. Waonaje picha hiyo? Na hao wenye kulisha mapaka na nini na nini, siku akiondoka wale hujua, hujua kabisa. Na ikiwa amesafiri amekwenda wapi, pia wanaona tofauti, wanaona tofauti kabisa. Hii ni hakika. Kwa hivyo kuwahurumia watoto wadogo. Mtu aweza kufa mtaani ukaona mtoto mdogo wa lower primary, standard 3, standard 2, watoto wote wana huzuni. Anakwambia mimi siendi shule. Kwa nini? Amo fulana nkufa, babu fulana nkufa, mzee fulana nkufa, siendi shule, nataka na mimi nishiriki katika mazishi. Na kuna mwingine mtu mzima atakufa, hata hakuna, yani mtu atafanya kazi zake, na haya yako wazi. Kuna mtu aweza kufa hata kama una safari ya ndege nani, ukaenda ukacancel wewe, kasema huyu bwana mkubwa hawezi kuwa leo ndio siku yake ya kuswaliwa, mimi niondoke. Atakwenda kufanya bidii, hata kama atakatwa pesa fulani apewe nusu, lakini siwezi kuondoka, siwezi kuondoka mimi. Na kuna mwingine akifa tutasema ndio ni fardhu kifaya, ni fardhu. Allahu akbar. Na ndio siku katika machache, na nyinyi mwajua mengi wazee wetu. Ustadh Harith alikuwa siku moja na homa kubwa sana katika wazee wetu kwa tukiwapenda. Homa alikuwa hatoki karibu wiki mbili, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, akafa shekhe mkubwa kabisa, msimamizi wa ilmu na murabbi duat, Sheikh Sirajur Rahman Nadawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ambaye ni mzee wetu. Siku ya Jumapili mwaka wa 2009 ilikuwa ni Dhulhijja. Basi Ustadh Halfa alikuwa hatoki, lakini siku hiyo alitoka na akaja mpaka msikiti Marembo, na huku iwatetemeka kwa homa, shikwa na Ustadh Haidar na wengineo, akawaambia jamaa, mimi nilikuwa si wa kutoka, lakini msifanye wasiwasi, lakini mazishi ya mtu kama huyu siwezi kukosa kuhudhuria. Na akatoa kalima aliyoitoa kalima ya maana ya kujenga. Mtu akiwa ni mtu anayeishi kwa ajili ya watu, si kwa ajili yake, haki yake haipotei insha Allah. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vijana wadogo wetu, heshima kwa watu wazima jamani. Kuna familia zingine zajulikana, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho wote hawana heshima, jeuri, kibri, hujibu watu wazima wanavyotaka, maarufu wajulikana, dhukuran wa inathan, watoto wa kiume na watoto wa kike wote wana kiburi, hawamchi yoyote. Tena mwingine anakuambia babangu mwenyewe simuogopi, nitakuogopa wewe? Subhana, si sawa jamaa, si sawa. Watoto wetu tuangalie sisi, wambwa namna ya kutoa mkono kuwapa watu wazima. Leo watoto wetu kija watu wasalimia hivi, hata haangalii kama. Si sawa jamaa, si sawa. Mtume SAW sallam alikasirika, masahaba walichelewa tu kumpa nafasi huyo, walichelewa, sio kwa walichelewa. Mtume SAW sallam akasema laisa minna, si katika sisi. Mwisho Mtume SAW sallam asema sio katika sisi, laisa minna man lam yarifu haqqa alimina, asiyejua haki ya nani? Ya msomi wetu, si katika sisi. Sisi tuliwahi kudokezea siku nyingine au bado Mzee Rashid? Bado kudokezea haya mambo ya wasomi, watu kutowatambua. Mambo muhimu. Sisi tuna watu wasomi, kwengine watu wanawatambua, sisi hatuwatambui. Ni ajabu. Halafu mujitamaa wetu kila unapokwenda tunajengwa na jambo la kuchukia wasomi kabisa. Angalia haya mambo, mimi si mtu wa siasa wala, lakini sehemu nyingi watu wasema yule msomi hatumpi, tutampa huyu huyu ambaye hakusoma kama sisi. Wasomi wana maringo sana, tutampa huyu huyu mjinga ambaye hakusoma kama sisi. Watu mfanya nini sisi jamaa? Kweli au si kweli? Kabisa. Ukiwa msomi wewe, bahati mbaya upate PhD, watu hawakutaki, waitwa dokta. Bahati mbaya upande uwe profesa, watu hawakutaki kabisa, wanakuweka kando kando kabisa, ili hali mtu huyo nje ya nchi pia anajulikana, anaitwa West Africa, anaenda Nigeria kwenda kutoa nasaha na mwongozo, wale watu wanafaulu. Anakwenda Hong Kong, China huko Cape Town, kila mahala na watu wanavyomuona sivyo sisi tunavyomuona hapa. Jambo la ajabu sana. Na Mtume atuambia msomi wetu ambaye sisi hatumtambui basi si katika mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabisa. Hili ni jambo la ajabu. Leo hata haya mambo ambayo watu waangalia, taka cheo hiki cheo hiki, kuweza kuwa na profesa iko mahali na yeye anaona watu hata hawa recognize kabisa. Sasa yeye hunyamaza, kaangalia watu tu, Na ana comments nyingi, lakini mtu hataki. Basi watu waenda mara wapata, mara wafeli, mara washindwa, mara namna ya waangalia tu. Alafu mimi kuna profesa mmoja katika sehemu ninayoishi, akiingia msikitini utadhani ni tabakh, ni mpishi, labda ni mpishi wa high school mahali, ni profesa ajulikaniwa, si wa kumtaja jina, ni mazingatio tu tuzingatie, lengo si kauliza jamaa, vipi, mbona huyu jamaa namna gani? Hata huu wakati tulionao ambao mbele yetu ndani ya nchi kuna mambo makubwa na fujo ambazo saa nyingine hutokea kwa watoto wetu, mwelekeo tupate mwelekeo gani? Mbona huyu bwana msimwambie at least, kwani ni makosa? Hata kama mtu kwa mfano si shekha anasomea Qur'an, lakini ni mtu amesomea mambo mengine na ni profesa na mtu ana experience kubwa, kwani kuna ubaya hapa msikitini siku moja tukawa watu wamejaa, akasema kulingamana na kipindi tulicho nacho na huko mbele tunakokwenda, tuwe hivi tuwe hivi, community yetu yatakiwa tuwe hivi tu. Makosa mzee? Si makosa, lakini hakuna mwenye kuangalia, watu wamuona yani kama ni mtu kando, na ukiambia watu wasema achana nao bwana, sisi tutakwenda na hawa hawa ambao hawakusoma kama sisi. Huwa tumfanya nini sisi jamaa? Tumfanya nini? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Na wasomi wa dini pia ni hivyo hivyo, ambao ni mashuhuri ni kina sisi akina Ustadh Sharif, eti ndio mashekhe, subhanallah, ambapo kuna mashekhe wakubwa walio na khibra na wameona mengi, lakini watu hawajui wala hawajali, waona kama kawaida. Na kuna watu ni krimu ya umma wetu, krimu haswa ya umma wetu. Dr. Abdallah Khatib hafidhahullah ananiambia nyinyi hamjui, ananiambia kwana wewe wampenda Sheikh Nasr, lakini wewe hata hujajua Sheikh Nasr ni nani. Ananiambia mwaka wa 1973 ndani ya University ya Madina ambayo ni International University, siku Imamu Dunia Al-Allama Abdulaziz bin Abdullah bin Baz Raisul Jamia sabiqan alipoacha cheo kile, sasa anapelekwa kuwa ndio mufti wa mamlaka Arabia Saudia. Asema kulifanywa sherehe kubwa ndani ya Madina, mabalozi wote walialikwa wa nchi za Kiislamu na mashehe tofauti tofauti kutoka kila sehemu katika ulimwengu, mashehe wa Kihindi, mashehe wa Kimasri, mashehe wa Kuwait na Iran, kuja katika siku hiyo sherehe ya kumfanya Sheikh bin Baz ni mufti, na Jamia Islamia sasa inamuaga Sheikh bin Baz kwenda katika iftar. Dr. Abdallah Khatib ananiambia, wajua aliyetoa kalima hotuba ya kumwaga Sheikh bin Baz kutoka Jamia Islamia ni nani? Anambia sijui Sheikh. Ananiambia ni Sheikh Nasir Khamis. Sheikh Nasir Khamis. Na ujua hapo ni dunia mzima Sheikh, hiyo ni dunia nzima. Kijana wakati huo kutoka Afrika Mashariki kuna watu wangapi antoka hapa kwetu? Lakini kwetu leo hawa watoto wetu wadogo hawa wamjua Sheikh Nasr Khamis? Hawamjui. Wajua vijana wadogo wasiokuwa na elimu, oh, kuna Ustadh Sharif, oh, kuna ustadhi fulani, ustadhi fulani. Sisi subhanallah. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu sana, lazima. Alafu katika elimu leo ambayo inasomwa kwa upande wetu wa dini pia kuna kitu ukiangalia kinakwenda kikipotea, Mzee Rashid. Kitu chenyewe ni kuweka gap, faragha baina ya wanazuoni wetu na sasa wale wanazuoni wetu wa katikati wasitambulikane tena. Sisi si watu wa miaka mingi, lakini nilikuwa nikiona hao mashekhe wetu saa zote Kumtaja Sheikh Alamin Mazrui, Sheikh Alamin Mazrui, Sheikh Muhammad Kasim Mazrui, Sheikh Bereki. Hata kama kuna mambo fulani labda katika usomi wanaona hili tutofautiana na wao, lakini wakiwataja, kama mimi sikumuona Sheikh Bereki, lakini nikisikia masheikh zetu wengi wakimtaja Sheikh Alamin Mazrui ndio kabisa. Hata Sheikh Muhammad Kasim sikumuona mimi kabisa. Lakini leo chunguza, leo vijana, mimi hapa na wenzangu, sisi tukumbushwe jamaa, nadir sana usikie kijana amtaja Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy, nadir sana amtaja Sheikh Muhammad Kasim Mazrui, hata hajui kumtaja Sheikh Bereki, nadir nadir sana. Na sasa baada ya hapo, ikiwa hao hawakutajwa, atatajwa Ustadh Harith, atatajwa Sheikh Nasr Hamis, atatajwa Sheikh Muhammad Sharif Famau. Subhanallah, takuwa hatukuwapa wasomi wetu haki yake. Lazima mwaka na siku aliyozikwa Profesa Ali Mazrui. Profesa Ali Mazrui miaka mingapi sasa? Allah mrahamu huko aliko. Na yeye mazishi yake sijui ni Jumatatu au Jumapili kama hivyo pia. Na deadline ya magazeti ya Afrika Mashariki, sio Kenya peke yake, Uganda, Tanzania, Sudan na wapi hizi kina Rwanda, ilikuwa kila mara tangu siku alipofariki profesa, kila likitoka deadline yasema leo uko hivi, na kuja kwake siku kadhaa, mpaka siku akaingia hapa. Alhamdulillah, mimi nilitoka South Coast kule siku ya mazishi yake, msikiti Sheikh Mbaruki, sivyo Mzee Rashid? Tena asubuhi ya mapema. Angalia mjitama wa Mombasa, kuna wasomi mashallah, wasomi wenzake sana, lakini watu wa kawaida, kwa sababu hatuelezani yani umuhimu wa wasomi wetu. Lakini mabasi mangapi yaliyotoka upcountry, Mzee Rashid? Mengi toka mbalimbali wamekuja, wengine si Waislamu kama, lakini watu washughulika na elimu, maprofesa kama wao, kama mwakumbuka, na wao wameingia msikitini, nao wamekaa, ma vice chancellor wa universities zote wako, na mtawala wa nchi yetu rais akatuma na wawakilishi wake, sio anajua tumeondokewa na mtu wa aina gani. Usiwe mvivu ukisikia mtu wa maana nkufa, mwanachuoni au msomi wa dini au msomi hata ni mtu muhimu, usiwe mvivu wa kwenda. Mwanangu Abu Asia, mwajua shekhe aliyechaguliwa kuzungumza alikuwa ni shekhe gani? Alikuwa Ustadh Harith, Allah yarhamu. Alizungumza Ustadh Harith bila kuambiwa kuwa utazungumza, yani bila kuambiwa jana na juzi. Alipofika tu ile program imeshikwa na Sheikh Hamad bin Muhammad bin Kasim Mazrui, former chief kadhi, na akamchagua Ustadh Harith kwa niaba ya wasomi wote waliokuwepo. Ustadh Harith akazungumza, akaanza na Kiingereza, alipiga English. Mavice Chancellor wote, mzee hafanani na Kiingereza hiki, yaani Kiingereza huwa suti na tai, sio? Lakini huyu amvaa nguo hii na amweka na juba na kuna na kitambaa ameweka na mahruma zake, lakini alipiga Kiingereza Yani standard ile ya Kiingereza sio ya kawaida. Kisha kamaliza na akapiga na Kiarabu, akaanza neno wabil munasaba, kisha akamaliza akasema sasa jamaa, na sijui kama mnakumbuka alianza vipi, nafikiri imerekodiwa. Ustadh Harith alipotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillah wassalatu wassalam. Alipomaliza, jamaa, maona watu wanavyotakiwa wawe, mwaona hivyo ndivyo alivyoanza. Mtu mkubwa kama huyu aishi sehemu za mbali, sehemu za kueleweka, lakini kahusia mwenyewe, ikiwa imetokea mimi nimeondoka na wakati wangu, nizikwe kwetu nyumbani, nizikwe maziara ya wazee wangu, kuonyesha watu wasisahau walikotoka. Ndugu yetu Duale ambaye alikuwa ni leader majority wakati ule alishangaa sana kumwona Ustadh Harith, a Muslim scholar, msomi wa Kiislamu. Akasema Waswahili nyinyi mna mtu muhimu sana, mtu kama huyu community nyingi haina, lakini watu wa kawaida wajua ni nani? La ilaha illa Allah, mambo ya ajabu. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, si katika sisi asiyetambua fadhila na cheo cha wasomi. Somi ni mtu muhimu sana. Sasa shida leo, msomi akaja hapa kama doktor mathalan, Allah yahfadhu aliyoko mbele yetu, akasema jamaa, tusomesheni watoto wetu, mujtama wetu ni hivi, tukiondoka unaona tunaambiwa sisi hatukusoma. Anasema saa ngapi jamaa? Tusomesheni watoto, situache watoto wetu waingia katika drugs, wana namna hii, community yapotea. Kwa nini tusomeshe watoto? Yule bwana wajua tudharau, asema sisi hatukusoma, na kama ni mheshimiwa basi ndio mwisho wa kipindi hicho kuitwa tena zitakazokuja. Yule bwana wajua nini? Haya, tukana watu wa kusoma bwana. Subhanallah. Kuna mwingine juzi aniambia ameenda, ameitwa na watu wakubwa Makueni. Makueni ni wapi? Makueni watu si Waislamu, yeye Muislamu ni profesa, kwenda kuwaelezea. Sasa Makueni, Machakos kule na Mombasa, wapi ambapo pana facilities na watu waweza kufanya mambo ni wapi baba? Ni Mombasa. Kule kuna ukame, ni nchi yetu, lakini kila mahala kuna namna Allah. Lakini nenda ukaone kule sasa kuko vipi, nenda ukaone kuko vipi. Nani karibuni hapa sisi amekwenda Kisumu juzi, Kisumu hapa tu juzi. Mzee Rashid hujaenda juzi Kisumu? Hebu nenda Kisumu, subhanallah, subhanallah. Kisumu alimpeleka mtu gani? Msimamizi wa Kisumu, kila kaunti ina mtu wake, sijui aitwa nani. Mkubwa wa kaunti na gavana kule Kisumu ni nani gavana wao vile? Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa Sheikh, na ni mgonjwa sana, ana kenza ya wali kama mnavyojua, si Muislamu. Lakini wale jamaa waangalia huu mji utaendelea vipi? Nenda uone njia za juu na za chini, utashangaa. Central, sehemu za Machakos, angalia wale vijana wanaokwenda, alafu rudi kwetu sasa. Wallahi mimi sisemi hivi kuwa jamaa, mimi si, lakini najaribu tu, yani angalia Coast Province, Angalia Coast Province yetu, yani subhanallah, la hawla la quwwata illa billah. Kwa hivyo jamaa, hata haya mambo ya dini na nini na nini, misikiti yatakiwa iwe na washauri ambao pia ni wasomi, kama Masjid Mazrui, alhamdulillah, msikiti wa wasomi, twashukuru, twashukuru. Na pia mashehe wetu wapo alhamdulillah. Jamia Mosque Nairobi, komiti zote, lakini miezi iliyopita na inaenda sasa miezi 6 kadhaa, wakaweka komiti ya wasomi ambao ni advisory board ya wasomi. Mmoja katika waliowekwa hivi sasa ni kijana wa Kimombasa, msomi mzuri, Dr. Islam Muhammad Salim hafidhahullah, ni katika advisory boards ya Jamia Mosque hivi sasa Nairobi. Kwa nini? Kwani Nairobi hawana watu, lakini wanaangalia ule ni msikiti mama, sio mabalozi wa nchi zote wako pale. Kwa hivyo tunaweza kufanyaje? Taangalia kila pembe ya nchi, wakiona kuna mtu ambaye ataweza kufaa. Na Sheikh Hamadi pia, hata wakasafiri pamoja na tukaona, sio katika vyombo vya habari, kaona retired chief kadhi, experience alionayo ni lazima awe anatoa mwongozo na ushauri katika haya mambo tulionayo. Watu waangalia mbali kabisa, watu waangalia mbali kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Yatosha sisi hapa namna hii. Dr. Ali yupo, akaangalia siku moja akasema, nataka wale mashehe wote walikuwa wakitoa darsa, usione anakaa eti astafidi asikia kitu kipya kipya kipya. Hakuna kipya, lakini ni ile kubakia ili watu waone hili jambo ni jambo zuri, mpaka yule pia yuwabakia. Ikiwa ta recognize watu wengine wata recognize. Tukifanya hivyo tutafaulu. Yatosha sasa yeye kutukusanya mimi, Ismail, Ahmad, Abu Asia, Abu Lukman, kadha kaeni. Vijana nimeona mmefanya kazi nzuri sana, mmefanya kazi nzuri, lakini kuna upungufu kadhaa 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 kadhaa. Ongezeni elimu, kivyo vyote vile fanyeni hivi. Naye ajua sehemu ngapi, sehemu ngapi ambazo hajaniambia yeye. Ustadh Harith aniambia ashakwenda ansoma mpaka ansoma na Algeria. Nilikuwa sijui kama ansoma Jazair, lakini Ustadh Harith alieleza. Nilipomuuliza mkubwa wake Samahati Daktari Abdallah Khatib, anambia ndio. Anambia mambo hayo watu wengi hawajui, basi wewe yaonyesha Ustadh Harith rafiki yako sana, manake watu wengi hawajui, sisi watu wachache ndio hujua. Kwa hivyo jamaa akatuambia nendeni mkasome kadha kadha kadha, lakini sasa awe pia ameona kuwa sisi tutambua na wazee wetu alhamdulillah, kina mzee Rashid na wengineo watambua, basi ambia hao mashehe zenu wafanya kazi, lakini wakisoma wakaendelea watafanya uzuri zaidi, watafanya uzuri zaidi, ili baadaye responsibilities walizonazo ziwe transferred kwa wale watakaokuja. Kuna misikiti migumu sana, na vyombo vya habari vya sitaki ni si wa kuropoka, lakini subhanallah, kukubalika ni ngumu, kutoa kalima ngumu. Lakini Ustadh Harith katika mambo ambayo wallahi watu hawafikiri, kuna baadhi ya misikiti kuingia ni vigumu, lakini Ustadh Harith akiona mbele miaka ya mwisho mwisho kama miaka sasa 10 au 7, baina ya 7 na 10, ikawa anaweka wanafunzi wake wawili, yeye anahudhuria anakaa tu Ramadhani, vijana wake wanafunzi wake watoa darsa toa darsa toa darsa toa darsa toa darsa, na yeye wakaa. Akimaliza kumpa mic, yeye akaomba dua tu, Rabbana Rabbana Rabbana, kisha kaondoka. Na akawarekebisha akawarekebisha, sasa wamekuwa ni watu wa kisawasawa. Alhamdulillah, baada ya mzee wetu kuondokewa, akatuondokea, mpaka leo waendelea katika misikiti hiyo.
Kwa sababu watu wasema ustadhi mwenyewe aliwakubali. Ustadhi mwenyewe alifanyaje? Na ni baadhi ya sehemu ni nzito ngumu. Angalia watu walikuwa wakiangalia vipi, mpaka yeye ukiangalia sema subhanallah. Mtu alikuwa na firasa, alikuwa na baswira ya hali ya juu. Mzee Rashid sasa yuko hapa na wazee wenzake. Mzee Munir vipi hali yake? Allah tabaraka wa taala ampe nguvu. Lakini Mzee Rashid na wenzake kidogo mashallah. Na Sheikh wetu Abu Bilal Naaman hafidhahullah, Allah ampe safari ya kheri kwenda na kurudi, Allah wape umri. Wewe wafikiri hao wazee wana recognize nini? Wacha Ustadh Sharifu akae na Ustadh Naaman. Kesho huyu mtoto wa Kimazrui atalifukuza? Tasema la, wazee wetu walikuwa wakimkubali Sheikh wetu Naaman, alikuwa akimpa fursa. Kwa hivyo jamaa, mambo yafanywa hivyo. Wallahi nimechukua muda mwingi na nimewachokesha, lakini Mtume sasa atuambia laysa minna, laysa minna, laysa minna, laysa minna. Tatu peke yake. Ya kwanza, kumbuka rafiki yangu, ni yule atakayechochea mwanamke ndani ya ndoa mpaka ile ndoa iharibike, labda mtaka yeye baadaye au amsukia jamaa yake mpango, laysa minna. Ya pili, laysa minna nani? Yule ambaye atajifananisha na wanawake ile hali yeye ni mwanamme, na mwanamke atakayejifananisha na nani? Na mwanamme. Watatu, laysa minna, si katika sisi, yule mtu mkubwa asiyemhurumia mdogo wake na mdogo asiyemheshimu mkubwa wake, laysa minna. Kisha riwaya hiyo ikaendelea, na si katika sisi asiyejua haki ya msomi, msomi ambaye Allah tabaraka wa taala amempa ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mimi nasimama hapa ingawa nimechukua muda mrefu, mtani sana, lakini lengo letu ni kwamba tumaliza Ramadhan na masiku yanaenda. Sijui shekhe letu Fadhilatu Doktora ana cha kuongezea labda. Barakallahu fik, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.